ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wa tabi'a athara ila yawmiddin, amma ba'd. Watazamaji wapendwa, tunaendelea na silsila Itrukul Athar, wacha athari. Ni wengi ambao katika ulimwengu wanaondoka na hawaachi athari yoyote katika maisha yao. Tulikuwa tunazungumzia juu ya Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu baada ya kushika khilafa, kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye kuwa ni khalifa. Tukazungumzia juu ya khutba yake aliyoitoa radhiallahu anhu wa arda, aliyozungumzia juu ya namna atavyoendesha utawala. Khutba yake yote ni kuonesha namna gani radhiallahu anhu wa arda alivyokuwa ataleta uadilifu katika hutuba yake, namna gani atakufanya uadilifu baina ya watu. Wanyonge kwake watakuwa na nguvu mpaka wapate haki, na wenye nguvu watakuwa ni madhaifu mbele yake mpaka achukue haki kutoka kwao. Watu wamsaidie wakati yeye yupo katika haki, na akiwekwa katika batili wamnyoshe. Huu ndio utawala wa Siddiq radhiallahu anhu. Hatua yake ya pili iliyofuatia baada ya kuwazungumzia watu hutuba hii ni kulielekeza jeshi aliyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliandaa kwa kusimamiwa na Usama ibn Zaid kwamba atekeleze amri ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakushangaa Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu kutekeleza amri ile ya Mtume, wala hakusema kwamba Usama ni mdogo atambadilisha. Hii ni kuonesha vipi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyofuata athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utekelezaji. Na sisi leo tukitaka kufaulu ni lazima tufuate nyayo za masahaba wa Mtume radhiallahu anhum, kwa sababu ndio makhalifa wema wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atuambia, alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyin, mujilazimishe na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wema waliotangulia, waliomkuja baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaona katika khilafa zao zote, katika khilafa Rashida tunaona juhudi iliyofanywa na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Wakati huo huo wanajishughulisha kuangalia mpaka mnyonge yoyote ambaye yupo chini kabisa, mwenye hali dhaifu kabisa katika jamii anashughulikiwa. Anashughulikiwa na nani? Anashughulikiwa na Abubakari na Umar radhiallahu anhu. Hii ni kuonesha kwamba watu walichukua katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walichukua majukumu kwa haki yake na wakaacha athari njema. Athari ya khilafa ar-Rashida mpaka leo ipo katika ulimwengu wote wa Kiislamu, bal sira yao na nendo zao zipo katika nyoyo za masahaba wote waliokuwa katika zama zile, bal na mpaka leo watu wakimtaja Abubakar radhiallahu anhu na Umar na Uthman na Ali wanawatakia radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ya athari zao walizoziacha za utawala bora, utawala ambao ulikuwa unaendeshwa watu kwa kushauriana. Hakuna mtu kufanya jambo kwa vile anavyotaka yeye, bal ilikuwa mambo yote wanafanya kwa kushauriana. Wa amruhum shura bainahum, mambo yao walikuwa wakiyafanya kwa kushauriana, ndipo wakaweza kufaulu. Sasa athari hizi, je, hawa umeziacha athari hizi kwetu sisi? Je, na wewe utaacha athari gani kwa watakaokuja baada yako wewe? Suala ambalo sisi twapenda tulikumbushe saa zote ni ile athari ambayo utakaoiacha, kwa sababu kuna wengi wanaoishi katika huu ulimwengu, lakini wanapoondoka katika huu ulimwengu hawaachi athari yoyote njema katika ulimwengu wao, bal wanaondoka wakasahulika kabisa. Kwa hivyo wewe Muislamu hufai wewe kuwa kama watu wengine wowote, bali utakana uwe ni mtu tofauti na watu wengine katika kubakisha Athari njema, athari ambazo watu watakukumbuka, wakutaje kwa uzuri, watu wakuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waone kwamba kuondoka kwako ni hasara katika ulimwengu. Lakini utapokuwa kuondoka kwako watu watafurahia kwamba bora umeondoka, watu wamepumzika na shari yako. Kuondoka kwako itapokuwa watu wataona kwamba kubaki kwako na kuondoka yote ni sawasawa, hamna tofauti yoyote. Itakuwa wewe unakuwa ni mtu mbaya ambaye huna thamani na huna kima katika jamii. Ndio tukasema kwamba wacha athari iwe ni jambo linakukera wewe katika fikra zako, linakukera katika busara zako, ili ujenge fikra na wewe kuangalia ni jambo gani utafanya, ni mradi gani utafanya, ni mashuru'i gani utakaifanya, projekti gani ambayo wewe utaweza kuifanya katika maisha yako ili uweze kuacha athari mzuri baada ya kuondoka kwako. Tumeona mfululizo kutoka kwa zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia kwa makhulafa ar-rashidin, namna gani walivyoacha athari njema katika tarikhi ya maisha yao yote, namna walivyoacha athari mzuri katika maisha yao. Wameacha athari ambazo watu wengi leo katika ulimwengu wanapojaribu kufanya mambo yoyote wanaangalia ni mambo gani wataweza kufaidika katika utawala uliotangulia wa wema hawa ambao walifanya juhudi kubwa sana katika tarikhi ya kujenga mambo mazuri na kufanya mambo mazuri, mambo ambayo yamekuwa leo ni pahali pa watu wanafanyia studies, wanayasoma kuangalia vipi waliweza kufanya utawala wakati wao na wakawa wakaishi katika amani. Amekuja mmoja katika watu kutoka sehemu za Fursi kumtafuta Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika zama zake. Akamkuta amelala chini na wala hana mlinzi. Wakati wao wamezoea watawala wao kulindwa na kuzungukwa na watu, wakamkuta amelala chini na kwenye usingizi, wala hakuna mlinzi hata mmoja. Akasema maneno haya: umehukumu ukafanya uadilifu, ukalala ukasalimika. Kwa sababu mwanadamu siku zote akifanya adala katikati ya watu, adala katika mawarid, adala namna ya kugawanya zile kheri za miji, adala namna ya kutamaliana na watu, ikawa sio walioko karibu na wewe ni wale mawaziri wako na wakubwa wako ndio watu walioko karibu na wewe, lakini wale wengine raia wa kawaida wakawa wanaishi katika madhila na shida na tabu, itakuwa hujaweza kubakisha athari njema baada yako. Lakini ukifanya uadilifu katika maisha yako, ukafanya uadilifu, pasina shaka hata ukiondoka katika ulimwengu utakuwa umeacha dhikrayati njema, utakuwa umeacha watu kukutaja kwa uzuri, utakuwa umeacha kwamba kila mtu anapokumbuka ile kheri uliofanya watu watakuwa wanakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swali letu liko pale pale kujiuliza ni athari gani umeiacha. Acha athari ili unapoondoka uwe wewe ni kama mtu bado uko unaendelea, thawabu zinakufikia kwa sababu ya mazuri yako unayoyafanya. Katika athari zilizowachwa, tukienda kwenye wa masahaba wengine ambao walikuwa ni watu walijishughulisha na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa pia wameacha athari zao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna watu alikuwa amewafanya wako karibu na yeye wakawa ni watu wenye kuendesha nidhamu za utawala. Kuna na watu walijishughulisha na kumpokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuonesha ile fikra ya takhasus ambayo ipo leo katika ulimwengu ilianza muda mrefu katika tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilianza ile muda mrefu, si jambo ambalo limekuja jana au leo, ni jambo ambalo limekuwa katika tarikhi ya Uislamu. Utakuta miongoni mwa masahaba kuna masahaba walijishughulisha katika mapambano kama kina Khalid ibn Walid na Ikrima na mfano wake, na kuna masahaba wakajishughulisha katika kuendesha idara za utawala kama Abu Bakari na Umari na Uthmani na Ali. Kuna na wengine wakajishughulisha kupokea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Abu Huraira, mtu ambaye alikuwa saa zote yuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu walipomstaajabia kuona kwamba yeye Amepokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakumbusha kwamba nyinyi mlikuwa mkishughulishwa na mambo yenu, mlikuwa mkishughulishwa na biashara zenu, lakini mimi nilikuwa nikishughulishwa na kupokea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asumulia Abu Huraira radhiallahu anhu katika kueleza ile hali yake radhiallahu anhu wa arda, namna gani alikuwa akipokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akishindwa katika kutafuta mambo ya kimaisha yake. Akaenda siku moja akaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kumweleza kwamba kuna khairi, hadia imeletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kawaite ahlu sufa waje washirikiane na wewe katika khairi hii. Abu Huraira radhiallahu anhu wa arda asema, nikahisi ndani ya moyo wangu nimwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulallah, hayo hayanitoshi mimi peke yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia waite ahlu sufa, kisha akapewa yeye jukumu la kuwagawanyizia masahaba wengine. Akawagawanyizia mpaka walipomaliza, akaambiwa sasa amebaki nani? Abu Huraira. Abu Huraira akasema nimebaki mimi na wewe ya Rasulallah. Wakaanza kunywa, yeye Abu Huraira akanywa mpaka akawa hapati nafasi ya kuendelea tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Aba Huraira, endelea. Akamwambia la ajidu lahu muttasaa, sina nafasi tena ya Rasulallah. Kisa hiki kinatuonesha namna gani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyoishi maisha magumu, lakini kwa sababu ya kutafuta ilmu, kwa sababu ya ilmu na kwa sababu ya tadhhiya ya kukusanya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifadhilisha waishi maisha yale magumu ili waweze kupokea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kisa hiki ni miongoni mwa ushahidi mkubwa wa maneno matendo yaliyofanywa na Abu Huraira radhiallahu anhu. Kwa hivyo ameacha athari baada ya kuondoka kwake. Athari gani wameacha Abu Huraira radhiallahu anhu? Wameacha hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingi za Mtume zimepokewa na Abu Huraira. Vipi aliweza vipi kufanya hivi? Hakufanya hivi kiusahali, amefanya hivi kwa sababu ya juhudi kubwa, wakati wake mwingi aliotumia kupokea maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaacha athari ya hizi hadithi nyingi alizozipokea radhiallahu anhu. Kwa hivyo ni kuonesha wazi kwamba mwanadamu akiondoka katika huu ulimwengu, hakuna kitu ambacho kitamfaa yeye katika huu ulimwengu ila ile athari aliyoiacha mwanadamu kama yule. Ndio tunaona kwa vipi masahaba wa Mtume radhia za Mwenyezi Mungu ziwafikie, vipi walipokea hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa watu waliopokea hadithi nyingi ni Abdullah ibn Umar, ambaye anajulikana kwamba ni mtu saa zote akifuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kubwa na dogo, akizifuata saa zote. Alikuwa akiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea maneno ya Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Walilhadithu baqiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ازرع جميلا، ازرع جميلا، ازرع جميلا ولو في غير موضعه، فلا يضيع جميل أينما زرعا.